Hayo yamebainishwa na mkuu wa mkoa wa Morogoro Fatuma Mwassa wakati wa uzinduzi wa vitabu vya miongozo ngazi ya mkoa vilivyotolewa na ofisi ya Rais TAMISEMI vikiwa na lengo la kuboresha elimu kwa ngazi ya msingi na sekondari.
Kwenye swala la uandikishaji pale huwa tunaona tu asilimia hizi, asilimia hizi, asilimia zimeongezeka sana, lakini tunatambua kuwa wapo watoto, wakati mwingine wilaya nyingine zinasema uandikishaji ulikuwa asilimia 100, lakini ukienda wilaya hizo hizo unakuta watoto wa wafugaji wengi hawakuandikishwa shule. Sasa niwakumbushe tu kwamba elimu ni haki ya kila mtoto. Kwa hiyo tunapoandikisha watoto tusizisahau, tusiziache kando jamii za wafugaji, na matokeo ya sensa ya mwaka huu yanaweza kuonyesha kwamba tumeongezeka kwa kiasi gani.
Aidha, Mwassa amesema katika kuhamasisha ubora wa elimu kutakuwa na mashindano kwa walimu watakaofanya vizuri kupatiwa zawadi, lakini akawaonya walimu kujiepusha na kashfa ya kuwaonesha wanafunzi majibu.
Kutakuwa na mashindano makali kabisa ya walimu watakaofaulisha zaidi katika masomo yao, na zawadi kama nilivyosema zitakuwa zenye tija. Lakini niombe sana tupambane kwenye kufundisha vizuri, tusiingie kwenye kashfa ya kuibia kuonyesha watoto mitihani. Hiyo ni mwiko. Kama mtoto anafaulu afaulu, kama ameshindwa tujue huyu mtoto hatukumwandaa vizuri, kwa hiyo ameshindwa kujibu maswali. Lakini tusiingie kwenye mtego wa kuwaonyesha watoto majawabu, hatutawasaidia.
Kwa wale ambao watakwamisha maendeleo katika sekta ya elimu mkoani humo, katibu tawala anaeleza hatua zitakazochukuliwa dhidi yao.
Yule ambaye atatufanya tugaragare kwa makusudi, basi tutafanya mambo mawili. Moja, tutahakikisha tunamchukulia zile taratibu za kiutawala ambazo walimu na wengine wanazijua vizuri tu. Lakini la pili, tutahakikisha tunampeleka mahakamani. Tena kwenye masuala ya elimu haya kuna makosa mengi tu, kuhujumu uchumi, sijui kufanya nini, lakini tukimkosa yoyote, basi japo lile kosa dogo ambalo kufanya kitendo kinachoweza kuleta uvunjifu wa amani ndani ya mkoa wako, vile vile tutampeleka japo kwa hilo.
Akitoa utangulizi wa kikao hicho, afisa elimu mkoa wa Morogoro Germana Mng'ao amesema miongozo hiyo inakwenda kuleta mageuzi katika sekta ya elimu na kuwa nyenzo muhimu kwa walimu ili kuboresha elimu ndani ya mkoa huo.
Katika mwongozo huu inaonyesha jinsi gani hali yetu ya ufaulu kitaifa, ambayo kimsingi na sisi kama mkoa tunashukuru sana sana kwamba tuko within ya ile ya kitaifa.
Vitabu vilivyozinduliwa ni mkakati wa kuimarisha ufundishaji na ujifunzaji ngazi ya elimu msingi, changamoto katika uboreshaji wa elimu msingi na sekondari, nini kifanyike, mwongozo wa uteuzi wa viongozi wa elimu katika mamlaka za serikali za mitaa na mkoa. Nikiripoti kutoka Morogoro, mimi ni Abdulhamidu Shabani, Mahaasin TV.